Sema mambo machache alafu tuweze kukamilisha safari ya mzee Mbimwa. Na mbele ya kusema haya, makuhani ambao mmefika hapa, Reverend Treasurer wa African Church, Reverend wa ADC, Pastor, askofu kutoka katika makanisa marafiki wa mama wetu regions, wazee ambao mnalinda agano la tohara, Mrs. Mbimwa, family ya Mbimwa na wote wa ndugu na wadada, Bwana asifiwe. Mbarikiwe sana. Nimefika hapa kwa heshima kubwa kabisa ya huyu mzee Mbimwa. Huyu mzee Mbimwa ni kati ya wale wazee ambao walinikaribisha kwa executive ya African Divine Church wakati niliingia ndani kufanya kazi ya uchungaji. Na tangu aingie ama tujuane wakati huo, urafiki wetu naye umekuwa wa karibu sana. Kwa hivyo nimefika hapa kusambia Mama Rispa pamoja na family na kanisa la Vitendo, poleni, poleni kabisa. Najua huyu ni mzee ambaye alipendwa na watu wengi, na tena ni mzee ambaye ni mzee wa heshima, tena ni mzee aliyependa kufanya urafiki na watu wengi. Ndipo hawa wote ambao mmefika ni kutokana na ile heshima mzuri mzee Mbimwa alikuwa nayo. Mama Rispa pole, jamii ambayo imebaki poleni, lakini kikubwa muendelee kupalilia misingi ya kazi zote mzee Mbimwa amewacha katika boma hilo. Ndani ya boma lake amefanya kitu cha heshima zaidi, mpaka madhabahu ya kanisa la Mungu yamepandwa katika mji huo. Ni wachache ambao wanaweza wakatenda kitendo hicho, na mara kwa mara amekuwa akihimiza ya kwamba anataka kuona kanisa linaendelea mbele, kanisa lina amani, kanisa lina utulivu, na amekuwa ni mzee ambaye ni wa maana, na tumefika hapa pamoja na executive ya African Divine Church yote ili kutoa pole zetu na maombi kwa familia hii, ili yeye safari yake vile imetimika, basi aitimizike Mungu kwa amani na utukufu, na wale waliobaki waendelee kuwa na amani na upendo wa Bwana uzidi kukaa ndani yenu. Eneo hili la Tiriki, African Divine Church iliingia pande hii miaka ya kitambo kabisa, kabla ya uhuru. Na ninashukuru sana jamii ya Watiriki ambao mnakaa eneo hili, mmekuwa tangu wakati huo, licha ya changamoto nyingi juu ya kuendesha na kupeleka huduma mbele, mmekuwa wavumilivu katika kusukuma kazi ya Mungu polepole polepole mbele. Na misingi hizi ambazo tunasimamia juu yake ni kwa sababu ya wazee hawa na nyinyi ambao mmekaa hapa, ambao mmekuwa mkisukuma kazi ya Mungu mbele. Vile mnavyoelewa, African Divine Church ni moja ya independent churches ambayo iliendeshwa uchungaji wake na wamishonari wa Kiafrika. Ni tofauti kidogo na vile mzungu alivyotaka. Kwa hiyo miaka ile mzungu alitembea Kaimosi, akatembea Nyang'ori, akatembea kwa Anglikana, akatembea kwa yale makanisa makubwa makubwa. ADC haikufanikiwa wakati huo kushikwa mkono na mzungu. Huenda saa hii tungekuwa tunaongea juu ya huyu aliyelala hapa, ni profesa ambaye alishikwa na mzungu mkono akasomeshwa na akaelimishwa vizuri zaidi. Lakini licha ya hiyo changamoto, mnaona kazi wazee hawa wamefanya. Si inaonekana? Unaweza idharau kweli? Si ni sawa sawa tu na mzungu? Kwa hiyo mbona nyinyi mnapenda kujidharau? Mbona Waafrika mnapenda kujidharau? Nyinyi pia kama Waafrika mjue sauti yenu Mungu anaijua. Mjue sauti yenu Mungu anaitambua. Mjue maombi yenu Mungu anajibu. Wazee hao wakina Mbimwa Na wazee wengine hata ukisoma katika historia hii unasikia anasoma anasema alifika primary 3 karo ikakosa. Mahali mzungu wako karo inakosa kweli? So hicho ni kidonda kikubwa ambacho kinasumbua Kenya mzima cha watu kukosa karo ya masomo. Kitu ambacho wanatushindia tu ni kupenda kuboresha maisha ya watoto kupitia katika masomo. Ndio unasikia wanajiita developed countries, kwa sababu kwao kule hakuna hii kidonda ati mtu alikosa karo. Serikali inashika mtoto wa nursery mpaka kwa university. Na ni kwa nini mazingira kama hayo yasiletwe katika maeneo ya Kiafrika? Wanasiasa wenzangu, ni ombi langu kwa serikali ya Kenya kupitia katika waheshimiwa members of parliament, members of county assembly, hii devolution ambayo imekuja kwa county governments, governors, jaribu hata nyinyi pia teremsheni mkono wenu ili maeneo yote ya Kenya isiwe na mtoto anayekosa elimu. Mtaona vile nchi hii itaendelea mbele kwa maendeleo yaliyo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siasa za Waafrika ni tofauti sana. Siasa za Waafrika zinaturudisha nyuma wakati mwingine. Ni ombi langu kwa rais wa nchi hii, wajumbe katika siasa, wale ambao wako katika county government devolution system, watusaidie ili watoto wa nursery school wapate elimu, watoto wa primary, watoto wa secondary, mpaka kule kwa university, ili nchi ya Kenya tuweze kutibu kidonda kama hiki cha Bwana Mbimwa ya kwamba alifika class 3 na karo ikakosa. Kenya ina uwezo kama huo, na vile CDF ililetwa ilikuwa inalenga ya kwamba ianze kusaidia watoto wakiwa wachanga mpaka kule katika university. Ni ombi langu wachungaji, tuendelee kuombea kabisa serikali ya Kenya iende mbele kwa njia iliyo mzuri. Asante kwa eneo hili kwa sababu sasa mmepata wilaya mpya. You now have a new sub-county. Si namna hiyo? Na unajua utamu wa sub-county ni kuwa karibu na serikali na kuleta maendeleo. Na haya maendeleo msipochunga tena hamtayaona. Tunaomba ya kwamba sasa wilaya hii ambayo imekuja, maendeleo ambayo yamekuja, watoto wafikiriwe, vijana wafikiriwe, na amani na usalama katika eneo hili iweze kuchungwa na kulindwa vizuri zaidi. Uzuri wa sub county, kuna kamati ya sub county security committee iko mpaka kule kwa sub location. Kwa hiyo ninaomba hata wachungaji, eneo hii, eneo la Vihiga kwa jumla lina hatari kwa mambo ya usalama. Usalama wetu una hatari mingi. Usalama wa watoto wadogo una hatari mingi. Usalama wa hawa mama una hatari nyingi. Inabeba mambo mengi yaliyo muhimu. Na ujumbe wangu kwa siku ya leo unahusu nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unahusu nguvu za Mungu. Mzee huyo aliyelala alitambua nguvu za Mungu, akatambua uwezo wa Mungu, na akajua ya kwamba hakuna kazi ama hakuna lolote analoweza kufanya iwapo atawacha kazi ya Mungu nyuma. Ndipo huyu mzee Mbimwa amezingatia mambo yaliyo muhimu kwa kuheshimu nguvu za Mungu, na mpaka katika ule udogo wake amelinda kanisa vizuri, amelinda watu wa Mungu vizuri, na ametimiza kila kazi aliyopewa kwa njia iliyokuwa mzuri zaidi. Na huyu mzee alipenda uhamisho. Reverend Bill, umesikia ukitaja uhamisho. Huyu mzee experience yake nyingi aliipata kupitia kwa uhamisho. Wale wachungaji mnaogopa uhamisho, huenda hamta grow, you will not grow as leaders. Experience nzuri kwa uhamisho inakuzoesha mazingira mbalimbali, ili unapokuwa mchungaji hakuna jambo linaweza shinda wewe kufanya, because you have already been hardened by various environments zile ambazo umehubiri ndani kama mchungaji. Kwa hivyo Mbimwa amesimama imara kwa uhamisho, Na ndio akafaulu kama mjumbe kwa sababu ya uhamisho. Hakuogopa, na wewe pia usiogope. Kwa hiyo sura ya 17 inayo mambo mengi ambayo siwezi nikasema leo saa hii nimalize, lakini nitazingatia mstari tu wa kwanza, wa pili na wa tatu, ambapo neno la kwanza la Mungu linasema, Mwenyezi Mungu wenu atawafikisha kwenye nchi ambayo mtakwenda kufanya makao yenu, na atayafukuza makabila mengi kutoka nchi hiyo. Mtakapoingia atayafukuza mbele yenu mataifa saba makubwa na yenye nguvu kuliko hata nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa pili nasema, pia baadaye Mwenyezi wetu Mungu wenu atayatia mikononi mwenu, mkawashinda watu hao na kuwaangamiza kabisa. Msifanye hao na kuwaangamiza kabisa, msifanye agano nalo, nao watawahurumia na mtaheshimiwa milele na milele. Jina la Bwana liheshimiwe. Kwa nafasi yako soma hiyo sura yote, inabeba ujumbe wangu wa leo juu ya nguvu za Mungu. Lakini kwa heshima tu ya neno hili kufafanua, nitatumia hiyo mistari 1, 2 na 3 pekee. Nguvu za Mungu. Taifa hili ambalo tunaongelea ni taifa la wana wa Israeli. Mwenyezi wetu Mungu alitambua hili taifa la wana wa Israeli kwa sababu ni watoto wake waliotii sheria zake. Ni watoto wake ambao walikuwa na nidhamu juu ya mafundisho yake. Ninakwambia ndugu yangu, dada yangu, hii dunia usiposhika amri za Mungu, hii dunia usipokuwa na kitu kinaitwa nidhamu, hakuna chochote unaweza ukafanya. Na ndio tunaomba Mungu kabisa, wachungaji makanisani, fundisheni watu nidhamu na heshima. Mkitaka kanisa liendelee mbele vizuri na mupate wafuasi wa kushika sheria za Mungu, mfundishe watu nidhamu. Jina la Bwana liheshimiwe. Mkifundisha watu nidhamu, watakuwa watu wazuri. Mkifundisha watoto nidhamu, wataheshimu hata hawa wazee. Na wazee mkiwa na nidhamu, amri zenu zote zitafanya kazi. Hakuna mtu atadharau mamlaka ya mzee, kwa sababu atakuwa anaona ile nidhamu iko kwa huyo mzee. Lakini unajua mzee, wazee sasa mkianza kugombana mbele ya watu, si watu watashangaa? Kwa hii tohara na utamaduni wetu, weka ndani kabisa nidhamu, kwa sababu sisi kama kanisa tunaunga mkono tohara. We are not against tohara, sababu ni kitu tunaheshimu, sababu ni amri ya Mungu. Tuwe na tohara. Jina la Bwana liheshimiwe. Kwa hiyo huwezi ukaidharau tohara na huwezi ukadharau wazee wa tohara. Msifanye hivyo. Heshimuni hawa wazee, wanabeba agano la tohara, na tohara ni agano la Mungu. Unapodharau agano la Mungu, basi umejidharau na kujilaani wewe mwenyewe. Ni ombi langu kama mchungaji wenu, tohara haiharibu kitu. Tohara ina mamlaka mazuri. Tohara inaleta discipline. Hata uendo wengine kama hatungepita kwa hii tohara, tungekuwa wakora sana. Ana kwenye kupiga watu kunzire. Lakini tohara ikatupatia discipline kama tungali watoto wadogo. Tohara. Wazee msikubali kuibadilisha ama kuiwacha iharibike. Tengenezeni sheria kabisa mzuri ambazo kila mmoja wetu ataipenda na kuifuata wakati wote. Najua mazingira tunayokaa yanafanya sheria za tohara watu wanatoroka na kuenda hivi hivi, lakini mjue mnaotoroka mnafanya kosa. Tohara ni amri ya Mungu. Mungu akaambia wana wa Israeli, tazameni kule ambako tunaenda, tazameni kule ambako mnaenda kurithi. Wana wa Israeli walipewa ahadi na Mungu waingie katika nchi ya Kanaani. Na ujue ya kwamba licha ya Mungu kuwa alikuwa anawapeleka waende Kanaani, Kanaani ilikuwa na watu wanaishi huko. Sasa wewe fikiria, Unaenda kuhamisha mtu atoke, wewe ukae kwake. Inawezekana kweli? Sio ni vita unaenda kuleta? So hawa wana wa Mungu wa Israeli walikuwa na uoga mwingi, sababu kule walikuwa wanaenda wanaona kuna Wakanani, watu wakali kabisa, wanaona kuna Waperezi, kuna Waamori, watu wametengeneza majeshi na famili zao. Lakini Mungu amesisitiza ya kwamba huko Kanaani ndio mimi nawapeleka. Kwa hivyo kila wakati Mungu alikuwa naomba na wana wa Israeli, alikuwa naomba na wao, alikuwa anawahimiza, msiogope, msiogope, simameni imara, endeleeni kuomba. Na kule mbele wanaona tu vita, wanaona damu, wanaona magonjwa, wanaona vitu vikubwa vikubwa ambavyo vilikuwa ni hatari kwa maisha yao. Ninakwambia nguvu za Mungu, neno la Mungu linasema zilipea wana wa Israeli nguvu ya kuingia ndani ya Kanaani. Na ndio sababu mstari huu unasema ya kwamba nyinyi endeleeni mbele katika nchi hiyo, na mimi Mungu nitawaweka mikononi mwenu hao maadui walio mbele yenu. Kwa hivyo licha ya kuwa wana wa Israeli walikuwa na uchache na makabila yale makubwa makubwa yalikuwa ndani ya Israeli, lakini Mungu aliandaa wana wa Israeli wasiogope. Na ndio sababu hata mimi ninakuhimiza ndugu yangu, dada yangu, dunia hii tunayokaa ina mambo mengi magumu, lakini usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Dunia ina magonjwa, dunia ina vita, dunia ina mwaga damu, dunia ina madharau, dunia ina fitina, dunia ina mambo ya maajabu kabisa. Tazama yale yamefanyika kwa mheshimiwa, si ni maajabu sana? Mambo ya dunia. Lakini Mungu akahimiza wana wa Israeli, licha ya haya mateso yote, msiogope, endeleeni kushika sheria zangu, endeleeni kuwa watoto wangu, endeleeni kushikana mikono, endeleeni kuunga neno langu mkono. Na ndio sababu wazee kama wakina Mimwa hawa tunawapenda kabisa. Sababu je, kama wangeogopa kuwa wachungaji ndani ya Divine, tungekuwa saa hii tunahubiri wapi? Tungekuwa saa hii tumesimama wapi? Lakini licha ya ule udogo wao, Mungu alizidi kuwaweka nguvu wazee kama hawa, na kila wakati na kila uchao wanaendelea kupalilia kanisa la Mungu na wanaendelea kwenda mbele na kazi ya Mungu licha ya changamoto nyingi ambazo ziko katika jamii yetu. Musa baada ya kuondoka, sababu Mungu aliambia Musa, hata kama wewe unaendesha kazi ya wana wa Israeli, lakini Musa ujue sio wewe utawapeleka kule Kanaani. Nitakupatia msaidizi yule ambaye sasa atapeleka watoto wangu Kanaani. Mungu alipatia Musa mzee Yoshua. Yoshua aliandaliwa. Yoshua akaambiwa kuwa shujaa na hodari ili uendelee kutimiza safari ya wana wa Israeli. Na mimi pia ninawaambieni wachungaji, kuweni pia shujaa na hodari ili tutimize agano la Bwana. Mnapotembea katika makanisa mbalimbali, msiogope njaa. Bilwazi bala batia inzara. Naziza mu assembly, mama assembly adeki kuicha idabe wa rao ango ya na adamando. Likanisa hili ni kanisa mbaya. Ndeza mu office ziko enza bodo hande. Ichai zaidi kula ile ingine bisa. Mboka baza kwa kukutuma kuli musali so uzi usale ku magina. Magina ago mazi gatulimu. Ichai tulimu magina mula. Kwirukana uzi hai. Wachungaji, kuwa shujaa na hodari ili ahadi ya Bwana ipate kutimizika. Mzee Mimwa alikuwa shujaa na hodari, akashika kazi ya kanisa, akasaidia wazee kazi, akawa shujaa na hodari. Kama angekuwa muoga angeendesha kazi kweli? Na ndio sababu tunaomba kabisa wazee, Mungu awasaidie tena mupate kiongozi mwingine shujaa na hodari kama Mimwa, tena aendelee